Mimi kubwa nitakachosema, wanawake si kama hatuwezi. Manake asilimia kubwa ukiangalia wanawake tunajitahidi kwenye uongozi, ila anaturejesha nyuma ni wanaume. Tumefahamiana? Hata kama mumeo unatakiwa ukae naye chini, muzungumze, mupange, kwa sababu yeye yuko kwenye harakati na wewe unatakiwa uwe kwenye harakati. Lakini mawazo ya wanaume asilimia kubwa anahisi mkewe kila akipiga hatua labda atamdharau, lakini ni tofauti, sivyo wanavyofikiria. Tunatakiwa wao na wao watulizanishe akili zao, tunasaidiana majukumu, kwa sababu majukumu ni mengi sana, tuna watoto na familia na kila kitu. Pindipo mama anahangaika na baba anahangaika, matokeo yake tunakuja kukaa kitako, tunasaidiana. Kwa hiyo wanaume, acheni mawazo potofu kuwa mwanamke atakapokuwa na kitu chake au atakapokuwa ni kiongozi atakudharau kwenye ndoa yako. Hapana, ni tofauti. Yangu ni hayo.
Asante.